Basi asante sana, asanteni wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asanteni wote ambao mmeendelea kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Afrika kwa ujumla amani hiyo hakuna. Sasa unakumbuka vita vya kwanza vya dunia, wao wazungu wanaita vita the first world war, yani vita vya kwanza vya dunia. Walivibrand sana, walivibrand sana. Wazungu wanaweza ka brand, they can even brand their problems, yani wanaweza ka brand matatizo yao kama makubwa, yani mpaka dunia nzima ikashangaa, afu wao mwisho wa siku wanapiga hela, wananufaika, wanapiga madola. Sasa the First World War was sometimes considered as the war of friends, which means friends were fighting against friends. Our friends were fighting. Our friend, among friends were fighting in Europe kipindi hicho. Yani wao kwa wao marafiki waliamua kuingia vitani, alafu wakaanza kupigana wao kwa wao. Na unakumbuka Napoleon Bonaparte, mtata huyu mbabe wa kivita huyu pekee ambaye alitawala Ulaya, maana ndio mtu pekee ambaye alitawala Ulaya peke yake in a modern history, mtu mmoja wapo, the first human being to conquer and dominate the entire Europe was Napoleon Bonaparte kwa kipindi hicho. Sasa huyu 799 nadhani alimkamata papa. Yani papa, unajua papa ni sio papa yule wa samaki, yani kiongozi mkubwa wa Katoliki duniani alikamatwa na Bonaparte mwaka 1799. Sasa kuna kauli moja Bonaparte alimwambia papa, alimwambia kwamba "From now your friends shall be my enemy." Au my enemy shall be your friends. Na ukiachana kauli kama hiyo ambayo haipo katika tafasiri na rasmi, nitakuja kuelezea kiundani zaidi baadaye. Unakumbuka kauli ambayo wanapenda sana kuitumia Waswahili ya kwamba marafiki wa adui yako ni maadui zako. Au marafiki au rafiki wa adui yako ni adui yako. Yaani kwa mfano wewe una marafiki zako, alafu mimi ni adui yako, mimi nakuwa automatically ni adui wa marafiki zako, si umenielewa eh? Sasa ndicho ambacho nakiona kinachoendelea Mashariki ya Kati, kwamba ukiangalia Irani kama Irani, Irani ndiyo ana nguvu kijeshi na anajiweza, lakini nilikuwa nazungumzia matukio ambayo ilitokea kwamba Irani wakiwa wanafanya kumbukizi wanakumbuka kifo cha kamanda wao Kasim Suleiman ambaye aliuawa miaka miwili mitatu iliyopita. Kulitokea tukio kubwa la kigaidi, wakafa watu 100 ndani ya Irani hapo hapo, watu 100 wakafa, lakini makundi ndo ilisemekana yamehusika hao IS, lakini walikuwa ni Al-Daesh kwa ushirikiano na IS. Al-Daesh wako Pakistan, kusini mwa Pakistan, alafu ni tawi la IS, alafu IS kama IS pia wako Syria, alafu na kundi liko ndani ya Iraq wanasema kama the Kurdistan. Wote kwa ujumla wao ndio walihusika kufanya mauaji, kuua watu 100 ndani ya taifa la Iran. Sasa aliye engineer hayo mashambulizi mpaka watu wakafa Irani ni Israeli, wanasema Israeli. Mossad, ile headquarter ya Mossad ambayo ilikuwa ile ambayo ilikuwepo ndani ya Iraki ndio ilipanga mpango mzima na hayo makundi akaenda akaua watu 100 ndani ya Irani. Si unanielewa hapo eh? Lazima uwe na uwezo wa kuunganisha matukio. Sio sema oh, Mpoki kuniambia sasa mbona sikuelewi. Nisikilize kwa makini sana, sababu wakati mwingine kuna kusikiliza alafu kuna kumuelewa mtu. Unaweza ukamsikiliza mtu usimuelewe. Au unaweza ukamuelewa mtu lakini usimsikilize. Yaani inawezekana yote mara mbili. Kwa hiyo angalia sasa kilichotokea. Unakuja sasa baadaye tukaona Iran wasema watalipa kisasi, yani kwamba wakapandisha bendera nyekundu kwenye misikiti yao kwamba wote waliohusika they must pay the consequences. Wote waliohusika they must pay the consequences, kwamba lazima waliohusika wachukuliwe hatua kali mapema iwezekanavyo. Na baada ya hapo utakumbuka tukaona wazi kabisa sasa kuna tukio ambalo Israeli lilifanya. Israeli alishambulia kambi ya Iran. Unajua ndani ya Syria kuna kambi ya Iran, kuna Marekani pale Syria, kuna Mrusi pale Syria, kuna Irani pale Syria, alafu na kambi za makundi mengine ya waasi ndani ya Syria. Yani hiyo ni nchi moja hiyo. Hiyo ni nchi moja. Kuna kambi zote hizo. Sasa utajiuliza hapa kuna nini Syria? Kunani Syria? Nani ambaye anasababisha Syria istawalike hivyo? Yuko Marekani Syria, yuko Mrusi Syria, wako IS Syria, yuko Muirani Syria, yuko Myahudi. Sasa anapiga sana Syria Mwisraeli. Unaweza ukajiuliza kwa nini Myahudi anaishambulia sana Israeli? Unaweza ukajiuliza pia hapo. Sasa kuna kambi ya Irani ilipigwa ndani ya Syria, ilipigwa na Israeli. Mwisho wa siku ukichanganya matukio yote hayo, vurugu zote ambazo anafanyiwa Muirani, ndipo Irani akalipa kisasi, akapiga kambi ya IS nchini Syria, akapiga kambi ya Al-Daesh nchini Pakistan, akapiga kambi ya Kurdistan nchini Iraki, akapiga na ngome ilikuwa inasemekana the headquarter of Mossad within Iraq. Umeona, pia akapiga, lakini wakufa watu wengi sana, kidogo tu kidogo, lakini yeye walikufa watu 100. Sasa adui wa rafiki yako ni adui yako. Si unanielewa? Adui wa rafiki yako ni adui yako, ama rafiki wa adui yako, rafiki wa adui yako ni adui yako pia. Umeelewa kwamba kinachoendelea Mashariki ya Kati ndio hivyo, kwamba unagundua kwamba Urusi yuko vitani na Marekani na Umoja wa Ulaya kule nchini Ukraine, lakini Urusi ana ushirikiano na Irani. Kwa hivyo urafiki wa Urusi na Irani, umeona, kwa maadui wa maadui yani maadui wa lakini namba nisiende mbali kidogo, lakini vile vile fahamu kwamba Marekani anaweza akamtumia adui yako kukuadhibu wewe. Kwa mfano Irani ana uadui na Al-Daesh, kundi la Al-Daesh ndani ya Pakistan. Irani ana uadui na kundi la Kurdistan ndani ya Iraq. Irani ana uadui na IS ndani ya Syria. Lakini IS ni maadui in a literally way. In a very literally way. Kwamba IS ni maadui wa Marekani. Sawa eh? Sasa jiulize, Marekani anaweza akatumia maadui zako wewe kukuangamiza wewe mwenyewe. Yaani anaweza akatumia maadui zako kukuadhibu wewe. Kwa maadui, kwa Marekani aliwatumia IS vizuri sana kumwadhibu Muirani kuwa watu 100. Aliwatumia Al-Daesh kumwadhibu. Kumbuka Pakistan ni koloni la Marekani. Pakistan ni koloni la Marekani. Kwa ardhi ya Pakistan ilitumika kusababisha maumivu vya watu karibia 100 ndani ya Iran. Sio, tunaelewana hapo? Lakini pia vile vile waliohusika na mauaji, kwa sababu Irani ana ugomvi na IS, ana ugomvi na Al-Daesh, ana ugomvi na the Kurdi ndani ya Iraki. Waliohusika na mauaji ya watu 140 200 ndani ya Urusi ni wakina nani? Ni IS, ambao IS na Iran hawaelewani. Kwa Marekani anaweza akatumia maadui zako kukuangamiza wewe. Tunajua wanasema kwamba hawana adui wa kudumu, hawana rafiki wa kudumu, ila wana maslahi ya kudumu. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa ukiangalia Irani maafisa wa ngazi za juu wameuawa wa Irani majuzi tu hapa katika ubalozi mdogo, na fahamu kwamba hairuhusiwi kushambulia balozi. Yaani balozi unawakilisha nchi. Kwa yaani ubalozi unawakilisha nchi, kwa huruhusiwi kushambulia balozi. Lakini Israeli amepiga balozi mdogo wa Irani ndani ya Syria na kuwa kamanda mkubwa wa Quds wa Iran, na maafisa wengine watano wameuawa ndani ya Syria. Sasa ukumbuke vile vile sasa hawa watu, yani sasa je, Iran naye atafanyaje? Atafanyaje Iran? Sasa hali ya hatari imetangazwa. Hali ya hatari imetangazwa na Irani sasa anajiandaa na vita, anajiandaa kulipa kisasi. Na Israeli ameshawa alert, yani kwamba kuna alert ishatolewa Kwa raia wa Israeli wote, wanunue vyakula vya kutosha, wanunue maji ya kutosha, wa pesa zao wachukue benki kama inawezekana, lakini pia wakae maeneo ambayo kuna usalama zaidi. Kwa maeneo mengi ya Israeli yako majumba mengi yako hamna watu, yako empty. Majumba mengi ndani ya Israeli yako empty, hayana watu kwa sababu ya hofu kubwa. Sababu kumbuka, Irani sio mtu wa kumbeza, sio mtu wa kumchukulia kawaida, sio mtu wa kumchukulia poa poa, ni hatari sana. Never underestimate your enemy, wanasema wazungu, never underestimate your enemy always. Sasa Irani anajiandaa, ameshaka mifumo yake vizuri, na Israeli anajiandaa kwa vote vile, na Marekani anajiandaa, na dunia inasubiri kuona ni kisasi gani ambacho Irani atafanya dhidi ya Marekani au dhidi ya Israeli baada ya kuua kamanda yake mkubwa. Kumbuka imekuwa ni kawaida sana, haijapita miaka miwili tangu Israeli amue kama Kasimu Suleiman. Sasa je, Iran anapochukua hatua nini kitatokea? Nani atakuwa yupo katika hatari zaidi ya kuuawa au ya kupotezwa ama ya kupoteza mwelekeo zaidi? Ni nani kati ya Irani na Israeli? Bado mambo ni magumu, na huko duniani watu wanasubiri tu kuona kipi ambacho kinakwenda kutokea na Irani atachukua hatua gani, kwa sababu imekuwa ni kwa muda mrefu sana sasa. Israeli amekuwa akiua sana maafisa wa Irani kwa muda mrefu sana. Je, atavumilia ili kuepusha mengine katika mengineyo? Je, Irani atakubali kwamba yaishe tu, kwamba maana sasa unapotaka kuingia vitani lazima uangalie muda wako. Je, muda wako unakuruhusu kuingia vitani? Kama muda haukuruhusu unaacha. Huwezi kuingia vita kwa kukurupuka. Je, muda unakuruhusu kuingia vitani? Je, uchumi unakuruhusu kuingia vitani? Je, teknolojia yako inakuruhusu kuingia vitani? Je, nchi yako iko tayari? Itakuwa na uwezo, itakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wananchi wako? Je, nchi yako iko tayari kuwahifadhi wakimbizi wa ndani? Kwa hiyo huwezi tu kuingia vitani from nowhere, lazima uwe ufanye umejipanga. Vita ni teknolojia, vita ni washirika, vita ni uchumi, vita pamoja na kuwa na kikundi bora cha kijasusi. Imagine Israeli amemua kamanda wa Irani na hakuwa mtaani, alikuwa katika balozi. Unafikiri mambo yatakuwaje? Mambo ni mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Wameamua kumalizana, acha wamalizane, watu wamechoka kuishi. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine.